Je, unaweza kutuambia jina lako na wasifa wako hapa Fountain Gate Sekondari?
Kwa majina naitwa Mwalimu Rajabu Hamadi Saidi. Ni mwalimu ninayefundisha Fountain Gate Sekondari, lakini pia wadhifa wangu ni mwalimu wa taaluma msaidizi.
Asante. Je, unaweza kutugaia historia fupi ya Fountain Gate Sekondari?
Historia fupi ya Fountain Gate Sekondari, kwanza kabisa ni shule ambayo imeanza rasmi mwaka 2018 chini ya uongozi wa Fountain Gate Academy ikiwa chini ya mkurugenzi Mr. Jafet Makao.
Kama unavyojua, mwisho wa mwaka kidato cha pili na cha nne wanakwenda kufanya mtihani wao wa taifa. Umejiandaa vipi kama wewe mwalimu wa taaluma?
Na mwisho wa mwaka kidato cha pili na kidato cha nne ni kweli kwamba watakwenda kufanya mtihani wa taifa. Kuanzia mwaka jana mpaka hivi sasa 2021 tunawaandaa wanafunzi hawa vema kabisa waweze kufanya vizuri katika mtihani wao wa mwisho, na tumejipanga vizuri kabisa. Tumeandaa michakato na mikakati ambayo itawasaidia wao kufanya vizuri katika mtihani wao wa mwisho wa mwaka.
Ni kama tunavyofahamu katika shule ya Fountain Gate Sekondari mnatumia vifaa vya teknolojia kama tablet. Je, unaweza kanielezea kiufupi?
Naam, shule yetu sisi inatumia vifaa mbalimbali ama zana mbalimbali katika kufundisha na kujifunza kwa wanafunzi. Tuna mfumo ambao tunatumia hapa shuleni wa tablet ambazo kila mwanafunzi ana tablet yake, kila mwalimu ana tablet yake. Ni mfumo ambao mwalimu anautumia kwa kuandaa kipindi na kuandaa somo, kisha ana upload zile notes katika tablet, na baada ya hapo kila mwanafunzi kwa sababu anakuwa na tablet yake na anakuwa na account yake, ana uwezo wa kuaccess material ambayo mwalimu ameupload kwenye ile tablet. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kwa wanafunzi kujifunza kupitia huu mfumo, lakini pia kupitia mfumo huu wanafunzi wanaweza kufanya mazoezi mengi kwa muda mfupi sana, kwa sababu ni mfumo ambao mwanafunzi anaingia anafanya mazoezi alafu mfumo unamsaisha pale pale. Mwalimu hana haja tena ya kutumia kalamu kusaisha kazi ya mwanafunzi, ni mfumo wenyewe unafanya kazi.
Mazingira wanafunzi, jinsi wanavyovaa na tabia zao.
Mazingira ya wanafunzi, namna wanavyovaa. Mwenendo wa wanafunzi kuvaa, ni mwanafunzi ni sehemu ya mazingira, lakini mavazi ni sehemu ya utashi wa binadamu. Kwa upande wa mazingira hapa shuleni kwetu, kama unavyoona, ni mazingira ambayo ni rafiki kwa mwanafunzi kuweza kujifunza na ni mazingira ambayo ni mazuri kwa mwalimu kuweza kufundisha, kwa maana ya kuhamisha maarifa kutoka kwake yeye mwalimu kwenda kwa mwanafunzi. Tuna madarasa mazuri, tuna mazingira ambayo shule yetu inapatikana kama unavyoona kwamba tofauti na shule zingine ambazo zipo katikati ya shughuli mbalimbali za kibinadamu, shule yetu imejitenga, hatuna kelele za mashine sana sana tu tuna sauti za ndege wazuri ambao pia hawawezi kuathiri mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo kwa ujumla mazingira ni mazuri na yanaruhusu mwanafunzi kujifunza na kufanya vizuri.
Je, unatoa ushauri gani kwa wazazi ambao wanahitaji kuwaleta wanafunzi wao hapa Fountain Gate Sekondari?
Kwanza kabisa nianze kwa wazazi ambao wamewaleta wanafunzi wao na mpaka sasa wako Fountain. Nadhani mpaka sasa wameshaona kwamba ni namna gani shule hii ilikuwa ndio chaguo sahihi kwa wao kuleta vijana wao, kwa maana ya kwamba tukiangalia wale ambao wamepita mwaka jana kidato cha pili, kidato cha nne, wamefanya vizuri zaidi, wamefaulu darasa zima na hata kuwa nafasi ya pili kimkoa. Kwa hiyo ni wazi kwamba ni shule ambayo ni sahihi na inapaswa kuwa chaguo kwa kila mzazi. Hivyo basi, kwa wale ambao bado hawajaleta watoto wao, wanafunzi wao kuja kusoma hapa, mafanikio haya ya muda mfupi ambayo imeipata Fountain Gate Sekondari itoshe kuwa wito kwa wao kuwaleta wanafunzi wao, vijana wao, watoto wao kuja kusoma katika shule yetu.
Asante.